Mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Kumbukumbu ya Stefano mkoani Kilimanjaro Smucco, Dr. Godfrey Malisa ametangaza nia ya kuchukua fomu ya kugombea urais kwa tiketi ya Chama cha Kijamii CCK. Akitangaza nia hiyo leo jijini Dar es Salaam, Daktari Malisa amesema mmomonyoko wa maadili kwa viongozi wa umma na sekta binafsi, rasilimali za nchi kutowanufaisha Watanzania na kukithiri kwa rushwa nchini kumemfanya ajitafakari na kujitokeza kuwania nafasi hiyo.
Tunahitaji uongozi mpya, tunahitaji mwelekeo mpya kabisa wa taifa hili ambao Watanzania watapewa uwezo wa kuamua hatima ya nchi yao, wale Watanzania walio wengi. Hilo limenisukuma na nimesema nitapiga kelele nchi nzima nitakapozunguka, na Watanzania walielewe hilo. Mungu ametupa nchi nzuri, nchi yenye utajiri mwingi. Kwa nini mpaka leo tuna umaskini wa kutisha? Kwa hiyo hayo ni mambo machache yaliyonisukuma, lakini la tatu ambalo limenisukuma, hata hao wachache au wale waliopewa dhamana ya kuongoza nchi hii wamekosa uadilifu, na kwa kweli niseme wamefika mahali wamekosa hata aibu. Jinsi ambavyo wanakula, wanapora rasilimali za nchi hii imefika kuwa ni aibu.
Daktari Malisa amevitupia lawama vyama vya siasa nchini akisema kuwa vimekuwa chanzo cha kupasuka kwa umoja wa kitaifa.
Vyama vimefanya nini? Sana sana vyama vimefanya haswa hivyo mnavyoviita vyenye sijui vyama vikongwe, sijui vyama vyenye uzoefu, wamefanya nini zaidi ya kuigawa Tanzania? Leo tuna uadui. Nakumbuka mmoja alikuwa anasimama anasema, huyu amehama chama chetu, huyo sio adui yetu, adui yetu sisi ni CCM. Unajiuliza kwa nini CCM awe adui yako? Kwa nini Chadema awe adui yako? Kwa nini? Yule ni mtu mwenye mawazo, chama chenye siasa au mwelekeo tofauti, lakini si maadui. Lakini ukweli ni kwamba Tanzania tumefika mahali umoja wa kitaifa umepasuka kwa sababu ya vyama. Leo watu wanachomeana nyumba, wanachomeana bendera, wanapigana mawe, wanavurugana eti kwa sababu yule yuko kule, sisi tuko huku. Hiyo sio nchi tunayoitaka sisi. Si tunataka Watanzania, mama yuko CCK, baba yuko sijui yuko Chadema, sijui watoto wako wapi, lakini wanaenda kupiga kura, wakirudi nyumbani wanakaa kwa amani, kwa sababu hiyo ndio demokrasia. Lakini mahali tunafika paka mama anapigwa na mumewe eti kwa sababu wewe uko kule na mimi niko huku, hivyo vyama vinatusaidia nini? Vinatubomoa tu.
Naye katibu mkuu wa chama hicho Renatus Muabhi, mbali na kuzungumzia kuhusu hotuba ya jana ya Rais Jakaya Kikwete, alikuwa na haya ya kusema.
Katika mtiririko mzima wa utaratibu wa kujiandaa kuingia kwenye uchaguzi, kuna mchakato ambao unaendelea wa uandikishaji wa daftari la wapiga kura. Kumekuwa na kasoro nyingi, kumekuwa na malalamiko mengi, lakini pia tulitegemea aweze kutoa kauli kama kiongozi wa nchi kuhusiana na sintofahamu ya makundi mengi ambayo yameachwa katika kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la kupiga kura. Na hii inakwenda sambamba pia na kanuni za uchaguzi ambazo tunazijadili. Nadhani tulianza wiki moja iliyopita na tarehe 13 tunaendelea. Tayari nimesikia hata wenzetu kule Zanzibar wamesusia kusaini hayo maadili ya uchaguzi kwa sababu ya jinsi walivyojitengenezea mfumo wa kutaka kubana mazingira ya wao kujiwekea ushindi kwa maana ya kutokuwa na tume huru ya uchaguzi.
Peter Edson, Mwananchi Digital.